Father, you are Yahweh to be exalted this morning. We give you all the glory and all the honor. Aranamasienelelebosiete. Aranamakosienelamaziete. Hakuna kama wewe Bwana, tunalihimidi jina lako, tukiliabudu jina lako asubuhi ya leo Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme Bwana, wewe ni Simba wa Yuda Bwana, asubuhi ya leo. Yaranamashatelabarabosi. Libarakosi enalamazeketeriananana. We give you all the glory, Master. We
Kitu hatuwatawala. Utawala wetu ni wa milele, si wa muda. Utawala wetu ni juu ya kila falme za duniani na za wanadamu. Utawala wetu unadumu, unaishi kutawala. Na Bwana Yesu, asante Bwana kwaya, Bwana abariki waizi wanakwaya wetu wanapochukua nafasi yao, watie nguvu, wapatie makofi ya ushindi, maana ni watawala na wanaabudu Mungu wakiwa wakijua kwamba ni watawala pamoja na Yesu. Haleluya. Hayo tukachukua nafasi hii tukashukuru Bwana kwa ajili ya apostolic grace upon our parents, Mama and Papa Life. Makofi. And also shukuru Bwana kwa ajili ya pastor wetu Pastor Elijah. Kashukuru Bwana kwa ajili ya pastor wetu. Na wewe kama pia wewe ni shujaa ambaye ameshinda kila kitu, na ukachukua nafasi hii kapiga makofi kwa kuwa wewe ni shujaa ambaye ameshinda. Hii wiki itakuwa ni wiki ya kutembea katika overflow ya Bwana. Asante Bwana, chukua nafasi nzuri kwa sisi tuketi tunapokiri urithi wetu ambao ni imani yetu ya nyumba hii. 1 2 3. Let me give
So let us
not grudgingly of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have abundance for every good work. Haleluya! Tupigie makofi ya ushindi. Asante Bwana Yesu. Asubuhi ya leo ni siku njema Bwana amefanya. Tunaenda kujua mambo kadhaa. Kuna kitu jana Baba alipatia kwa moyo wangu, to know who I am, kujua wewe ni nani. Usikae mahali na hujui wewe ni nani, lakini ukitambua wewe ni nani utakaa kama kawaida. Wakati Isaka alijua ya kwamba yeye ndiye mwana wa urithi, akumruhusu Ismaili akatawale pamoja na yeye. Utawala unakaa ufalme moja, hauwezi ukakaa na wafalme wawili. Ndiposa ikawa ni siku yake ya Ismaili akaondoke, maana alikuwa ni uzao wa mjakazi wa Misri, na Mungu angemruhusu akafanye agano na uzao wa Yesu wa kiungu. Asubuhi ya leo twende kuangalia about sonship in the kingdom of God. It will be a series of the whole week about the sonship in the kingdom of God. Tutajua nani ambaye amefanywa kuwa mwana, na kama ni mwana ana mamlaka gani, ako na uwezo gani, ako na urithi gani, inampasa akaishi jinsi gani. Mfalme aweze akaishi kama mtu wa kawaida. Unapoingia kutambua ya kwamba the sonship sio kama marais ambao huingia kwa mamlaka kwa kura. Rais anayetawala katika nchi fulani anaweza akawa na mamlaka yenye ni ya muda, maana ya uchaguzi na wanadamu, lakini mfalme wa kiungu, ufalme hata hapa duniani, when we come to know about the kingdoms here on earth, they stay for many years. It is given when a born in that family, unaweza kuwa a prince or princess in that family, and a time will come when you mature, you become a king in the kingdom.
Cha John 1 verse 12, Yohana wa kwanza mstari ule wa 12, tukaona ya kwamba and those who believed him are to become a son. I'm laying a foundation this morning. Ukajue how to become a son, how to be a son by adoption, by the power of the Holy Ghost. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. That is how says fashion says to become sons, not children. Children, sometimes they need a guardian to take care of their properties. But the Bible says, those who received him, wale waliompokea Yesu Kristo walipatiwa uweza kuwa wana. Sio kila mtu ambaye anapatiwa uweza ya kuwa mwana, bali ni wewe na mimi mwenye alimwamini Yesu Kristo amepewa uweza, not be elected. The Bible says he was given power, not by man, but by God himself. He made him to be a son in the kingdom, and he was given power to become a son. When you become a son, you have authority, because your authority is not earthly authority or power. You are testify because you become a son, given, not taken from men. Tupeleke Romans 8 verse 14. Warumi 18 verse 14. For as many as are led by the Spirit, these are sons of God. You are born by the Spirit, and yet because you have been adopted to be a son in the Spirit, you must be led na katiba ya mbinguni. Watawala wa duniani wana katiba ambayo kila wakati hubadilika. Katiba yetu ya mbinguni haibadiliki, maana tunaongozwa na huyo Roho mwenye ametupatia nafasi ya kuwa wana. Katiba yetu ni ya milele, haibadiliki. Unatawala na kuongozwa na katiba ya rohoni, na ni lazima ukiwa mwana ukajue ni lugha gani ya kuongea kama mwana na mtawala pamoja na Yesu Kristo. You can't speak any language as anyone. That's why when you become saved, we take you to the school of the Spirit. Ukapata ufahamu. Wakati Daudi alikuwa amani as a king, alikaa katika process, the school of training of God to become a king. That's why we take the believers in the school of the Spirit to know the language of a king, of a son. We have our language that we speak as the sons The language of the Spirit, ya katiba ya Roho. Hatuwezi tukaamrisha tukaongea kama watu ambao wana mamlaka. Mamlaka yetu yako katika ulimwengu wa rohoni, maana katiba yetu inaongozwa na Roho Mtakatifu. 15. For you did not receive the spirit of bondage again to fear. Unapofanyika kuwa mtawala, hawezi ukatawala na uoga. Wa viongozi wetu wa dunia wakipata uongozi wanaingiwa na uoga, because anybody can plan to overthrow them from power. So they live with fear. Lakini wewe hakupokea roho ya uoga, ulipokea roho ya tawala pamoja na Kristo. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. I'm so happy. Nilipokea roho ya kuwa mwana. Kwa hiyo mimi ni mwana na sina roho ya uoga, maana utawala wangu hauna hofu ya duniani. They cannot plan evil. When they plan evil, I have an army from heaven. Wako hawalali wala kusinzia. Nani anasema anaangalia Israeli halali wala kusinzia, lakini maskari ambao wana damu, nyama na mwili wanachoka, wanalala na kusinzia, na adui ako na nafasi akuvamie. That's why wanatawala wakiwa na hofu. Lakini wewe unakuangalia malaika wetu yuko hai 24/7. You are under tight security from heaven. Hallelujah. Ambayo kwa hiyo twalia hapa, yaani Father, Baba wa mbinguni. I came this morning to challenge you, my brothers and sisters, that you are a son in the kingdom of God, and a son has all the power and has all authority. Uko na uweza na mamlaka. You can make a statement that you want it to be. Unaweza ya kuongea na kuamrisha. Ndiposa Yesu akasema mamlaka na uwezo nimepewa. Power and authority are being given by God in the power of the Holy Ghost. Yes, akatupatia, akasema pekee Matthew 28 verse 18. Ametupatia uwezo na mamlaka yote. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. That's why I say unatawala hapa duniani na mbinguni. That is how you know a son reigns. Mwana anatawala mbinguni na duniani. Utawala wa hapa ni wa duniani peke yake, lakini wewe ambaye ni mwana unatawala mbinguni na duniani na mamlaka yote. Unapojua hii siri, hauwezi ukatembea tu.
Pendwa. Na unaamurisha mambo hapa duniani yakawe jinsi unavyopenda wewe. Usikae kama mtumwa. Mtumwa utawala wake uko limited, lakini wako unatoka mbinguni na duniani, anatawala na mfalme wa wafalme. Ndio naambia Bwana Yesu ni mfalme wa wafalme wote. Kwa hivyo wewe unatawala pamoja na mfalme wa wafalme, uko mbinguni na duniani. So you have the power. My Jesus Christ.
Amen.
Oh yes. Asante Bwana Yesu. Oh. Mimi ni mtawala. Mimi ni mtawala pamoja na Yesu Kristo.
Amen.
Mimi ni mtawala pamoja na Yesu Kristo. Sijui wewe umtawala wa duniani peke yake ama mtawala wa mbinguni pia. Pekee hiyo John, hiyo ni Romans verse 16 and 17. As we end up. Romans 8. Just go back one here. Mpaka 16. Roho pekee na Kizungu. English. The Spirit himself bears witness with our spirit that we are sons of God. Roho shuhudia. Kama wewe mwenyewe kama shuhudia na jamii, Roho mwenyewe anashuhudia ya kwamba wewe you are a son of God. Wewe ni mwana wa Mungu. And if children, then the heirs of God, and joint heirs with Christ. Tosha. Hiyo inatosha. Ukijua hiyo, finish. Wewe ni mrithi. Na sio mrithi tu peke yake. Ni mrithi pamoja na Yesu Kristo. What he has belongs to us. Ndio anasema, I am the power and authority, and I give you the same power and authority that my Father in heaven gave me. Hiyo uwezo na mamlaka na chochote ambacho kina Mungu wetu mbinguni, Bwana Yesu amekupatia. Pendwa, niletea Habakuki 2:8. Nikimalizia sasa. Ya mwisho. My Jesus. Tusome pamoja. Let's go together. Some hiyo ni yetu. Hiyo ni sehemu yako asubuhi ya leo. That's your portion this morning. Habakuki 2:8. Ehe. Si Habakuki, pause. Hagai. I'm sorry. Hagai 2:8. 1, 2, 3. Let's go.
The silver is mine, and the gold is mine, says the Lord of hosts.
Amen. Kutoka hapa asubuhi. Hiyo iwe sehemu yako.
Amen.
Unapotoka malango haya, you know you are son and you are the heir, ni mrithi. Hii ni yako. Tumekuja kuuliza, maana mwana asipoongea atapewa nini? The prodigal son alikaa akatambua.
Wakachukue silver and gold to be your portion this morning. Stand up. Asubuhi ya leo. Let's go to the Lord. Ask him that what you need this morning. You ask him silver and gold because now you know you are son, not your hair. Together will you pray this morning. Oh, shakata karabarabo, pasakata karabarabarabo, pakatarabarabo. Nimetambua ya kwamba Bwana, mimi ni mzaliwa, mimi ni mwana kwa ufalme wa mbinguni na ni mrithi pamoja na Yesu Kristo. Nimekuja kwa ufalme huu nikaulize Bwana sehemu yangu ambayo amenipatia. Ninauliza Bwana fedha na dhahabu asubuhi ya leo ninapotoka, ninatoka nikiwa na uweza na mamlaka hiyo kasa mikono yangu asubuhi ya leo, naenda kuuliza fedha na dhahabu zikanyakua kutoka mahali ziko, maana mbingu na dunia ninapouliza wanasikia na kuachilia kwa mikono yangu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa najua ninapotoka kwa nyumba hii mimi ni mrithi pamoja na Yesu Kristo. Haleluya! Na mkono wako ukakiri ukasema ya kwamba kutoka leo nimejua ya kwamba mimi ni mwana wa falme wa mbinguni na mrithi pamoja na Kristo Yesu. Ameshangilia Bwana. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Chukua sadaka yako ukatolee Bwana sadaka kama mwana, sio kama mtumwa, kama mwana ambaye anajua as authority to command urithi wote ambao Bwana amekupatia. Kwa wale ambao wanatoa through M-Pesa, we have our pepi on the screen coming to you now. Belongs to us as the sons of the house of God. Oh, asante Yesu. Inua sadaka yako ukashukuru Mungu kwa ajili ya sadaka siku ya leo. Asante Mungu wetu, tumetambua ya kwamba sisi ni uzao wako Bwana, sisi ni wana na Roho anashuhudia kwamba sisi ni uzaliwa na sisi ni wafalme. E Mungu wetu, unatoa sadaka yetu Bwana na fungu yetu Bwana na every giver of God kind of giver, Father, to show our love of sonship, giver of glory. As you receive it, Father, I command the day, Father, to shine with silver and gold. As you walk at Almighty Father, let us go to inherit the wealth of the Gentiles, Almighty Father, Lord. We give with thanksgiving, na ni kwa ajili ya Yesu mwana wa Mungu tunatoa kwa shukrani. Mtu aseme amen.
Amen.